Hi guys, mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yangu ya YouTube kwa jina naitwa Witness. Kama wewe ni mgeni, karibu sana, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Nataka kuongelea kitu kimoja kwamba epuka matapeli. Kuweni makini na matapeli wa mtandaoni. Actually hii hapa issue imetokea mara mbili. Yaani kuna marafiki zangu wawili imewatokea. Kwa hiyo nikaona niweke video kwa faida ya wengi. Tunajua kama jinsi wadada walivyokuwa, yani wako desperate kupata labda wazungu, umeona? Yaani wanataka wazungu. Kwa hiyo kuna vijana wameshagundua hiyo technique. Kwa hiyo unakuta mtu, vijana kabisa unakuta ni Mtanzania, wanaingia kwenye website, wanaingia mtandaoni, wananunua zile code za nchi. Kwa mfano kama Marekani ni +1, ananunua code, ananunua namba. Kwa hiyo unakuta anapata ile namba ya Marekani +1. Au kama ni Denmark +45 au UK +4, wananunua zile namba kwenye website, wananunua, wanapata namba hizo. Kwa hiyo unakuta mtu ana namba ya UK ya Uingereza au namba ya Marekani, lakini yuko Tanzania, lakini yuko Buza au yupo nchi nyingine ya Afrika ambapo hayuko huko Marekani. Na unakuta wanakuwa na picha, wanachukua picha za mtu mtandaoni mzungu, unakuta anachat na mdada sasa. Umeona? Wanakuwa wamekutana huko mtandaoni, wanaendelea kuchati, yaani yule dada anakuwa anaamini kwamba huyu mtu ninayechat naye yuko Uingereza. Lakini kumbe hayuko Uingereza. Wanachat na wanatumiana picha. Na hao watu ukitaka kuwagundua unakuta hawataki video call. Unakuta anakuambia labda niko kazini, niko busy na nini, anakutumia voice call, voice. Umeona? Na zile voice unakuta ameshajifunza kabisa, ameshajifunza zile lafudhi. Yaani kama ni Kiingereza unakuta kabisa ni Kiingereza, kama unahisi huyu kabisa mzungu. Umeona? Kuna watu ni wajanja. Yes, unakuta kitu kama hicho. Kwa hiyo unakuta mdada anaingia gia, amepata mpenzi. Sasa kuna rafiki yangu mmoja hivi amepata huyo anasema ni mkaka wa Marekani, lakini alikuwa sio Marekani. Mpaka baadaye alikuja kuniambia story, nikasema hapana, huyu ni tapeli. Umeona? Wanajifanya sasa wanatuma mizigo. Anakuambia babe, nataka nikutumie labda iPhone. Yaani anakutumia mazagazaga kibao, anakudanganya sasa amekutumia vitu vingi. Kwa hiyo na wewe unakuta Mungu wangu, huyu ndo mchumba ninayemtaka, amenitumia mavitu mingi na nini. Umeona? Anakuambia nimetuma mzigo kupitia DHL unakuja. Umeona? Halafu ukifika sasa, kuna siku sasa anakuambia labda siku mbili au tatu, anakuambia ule mzigo umekwama airport labda Nairobi, unahitaji pesa uje ukwamue utoe. Umeona? Hapo utakapotuma pesa ndio umekwisha. Umeona? Au atakwambia mzigo wako umefika airport hapo Dar es Salaam, lakini haujalipia, unatakiwa utume pesa kwa namba hii hapa, huyo mtu aweze kutoa mzigo. Hapo utakapotuma pesa ndio umeliwa. Don't fall for that, ladies. Au hata wakaka, don't fall for that scam. Au inakuwa ni matapeli. Yaani mtu ambaye anakuambia nikutumie zawadi sijui nini, huyo mtu ni tapeli. Kwanza wazungu hawatumagi zawadi. Yaani kama hivyo hamjakutana au nini, yaani sio watoaji sana wa hivyo vitu, kwa sababu anaamini anataka umpende kwa jinsi alivyo, yaani sio kwa mazagazaga. Kwa hiyo mtu ambaye anataka kuja kukupa mavitu mengi, huyo ni tapeli. Umeona? Mwisho wa siku tu atakutumia mzigo, atakwambia oh, sijui mzigo wako umekwama airport fulani Kenya au Tanzania, hapo hapo utuma hela ili uweze kuutoa au uweze kuukomboa mzigo wako. Kwa hiyo nimepata watu wawili wamepata na hivyo vitu. Tena wewe nikawashtua, nikamwambia hapana, usitume, hao ni matapeli. Kwa hiyo utakapokutana na hichi kitu sehemu yoyote ile, jua tu kwamba huyo ni tapeli. Umeona? Tena imenikumbusha kuna kipindi nitaka kutapeliwa bana. Kuna kaka mmoja hivi tumesoma naye Kaliua sekondari Tabora. Sasa tumesoma naye akawa yuko Marekani. Umeona? Amesoma mambo ya wanyama wanyama, akawa yuko Marekani. Sasa yuko Marekani, tunajua kabisa yuko Marekani, he's doing good, anafanya kazi kule. Sasa kuna siku kumbe kuna mtu alitumia fake page yake Instagram kwa jina lake, akaandika kwamba kuna kazi zipo Serengeti, zinatolewa Serengeti. Umeona, Serengeti National Park. Ah, nisamehe, nimekumbuka mbali. Ah, jamani. Sasa na mimi sinajua ukiwa desperate, yani ukiwa uko desperate unaangukia tu kwa kitu popote. Kwa sababu yule kaka namjua na page ya Instagram nikaiona.
Ameposti huo ujumbe, lakini kilichonishangaza amefunga comments. Umeona? Anatafuta watu. Basi nikamtext, habari za siku ni nzuri. Nikamwambia hivi niko interested na hiyo kazi inayotolewa wapi? Serengeti. Basi bana akaniambia okay, hakuna shida. Tena unajua mambo ya matapeli nyie wanakuwaga wako haraka sana. Yaani unakuta hauna muda wa kufikiria. Umeona? Yaani muda wa kufikiria unakuwa hauna kabisa. Wanafanya mambo haraka haraka. Basi sasa nikamtext usiku, asubuhi nikakuta message. Akaniambia, hey, umepata hiyo kazi, una experience gani? Nikamwambia, akasema basi umepata hiyo kazi ya Serengeti, namba hii hapa ya manager, mpigie sasa hivi asubuhi. Umeona? Huyo manager ni mzungu, mpigie uongee naye, atakupa maelekezo yote. Bana, si nikapewa namba. Hapo asubuhi nimeamka, dadangu namwambia, dada, nimepata kazi. Kazi wapi? Serengeti. Mshahara shilingi ngapi? Mshahara sijui kwa milioni 2 au milioni 1. Unajua milioni 1 ya Tanzania niko desperate na nini, nikawaza Serengeti. Serengeti unakuwa ukifanya kazi Serengeti unakuta kuna zile nani zile vile helikopta vidogo, mara umeruka Serengeti, mara umeenda Selous kwa vile helikopta. Sasa mimi napenda kusafiri, nikawa nimeimagine zote vitu vyote hivyo. Umeona? Dada yangu akasema, Mungu wangu, Mungu si ndio huyu mdogo wangu, wewe una bahati. Akaniambia, mdogo wangu wewe una bahati jamani, yani bahati yako hii. Yaani una kismati tu, umeomba tu umepata. Kaambia jamani, Mungu akitaka kukupa akuandikie barua. Basi nikampigia simu huyo meneja. Jamani, huyo meneja anaongea kama mzungu. Yaani ni anaongea kama mzungu mzungu. Yaani unakuta matapeli wamesha imitate. Yaani kama mzungu kabisa anaongea. Kiswahili, hey, hey, anajitambulisha, hey, nikajitambulisha, nimepata hii namba kutoka kwa fulani. Oh, okay, hii kazi ni ya Serengeti. Tena unahitajika, you are needed, Kiingereza, you are needed as soon as possible. Today kuna ndege yetu, kuna chartered zile nini, zile chartered zile flights zile ndogo zile, inatoka Katavi inapita Kigoma kuchukua watalii. Kama inakuja Serengeti, kama unaweza ukaingia kwenye hiyo ndege ukuja huku leo itakuwa ni vizuri sana. Tukafurahi mimi na dada yangu. Gharama ni 300,000, unaweza kumlipa mtu ambaye ana arrange hizo flight 300,000 kama unayo, ili ufike. Ukija huku utakuwa refunded kila kitu, accommodation unapata. Nikawaza unalifa yani 300,000 yangu utarudishiwa, accommodation nitapata, mshahara milioni 1. Akasema kazi si ndio hii? Basi hapo nakwambia asubuhi na 300,000 hapo tulikuwa hatuna, lakini tukasema 300,000 ni nini? Ni kitu gani 300,000 kama unapata kazi yote hii? Basi tukafurahi mimi na dada yangu hapo, tukakimbia chumbani kwa mama. Tumefika tunaanza kucheza, mama anasema nini mwanangu, kwa nini nini, kuna nini, mbona mnafurahi hivyo? Tukaanza kusema mama furahi kwanza, mama naye akaanza kufurahi sasa. Tukamsimulia, mamangu akafurahi akafurahi. Baadaye akanipigia simu akasema, dada, kama hauna hiyo pesa acha tu, naona kama ndege inakuwa inajaa. Akasema hapana hapana hapana, tunatuma. Mamangu akatishtua, witi hao itakuwa ni matapeli hawa. Mamangu asingetushtua tungetapeliwa siku hiyo. Ndio nikapata akili. Yaani wanafanyaga mambo faster faster. Alafu wanakuwa wanakuambia hivi, basi kama utaipata acha tu, ndege inakaribia kuja, ili uwaone uwaamini. Umeona? Baadaye sasa nikapata akili, nikamtafuta rafiki yangu dada mmoja hivi tumesoma naye ambaye alikuwa karibu na huyo kaka. Nikamwambia naomba namba ya fulani. Akanitumia, ndio nikampigia, nikamwambia kuna mtu na hivi na hivi na hivi na hivi anatumia. Akasema hapana, hao ni matapeli, wanatumia jina langu kututapeli. Tukashukuru Mungu, mama ametusanua. Maana mimi na dada yangu tulikuwa tunatumia hela 300,000. Kwa hiyo jamani, hebu sasa hivi matapeli wanakuwa wanagundua mbinu mpya mpya, na sasa hivi ni watu ambao wamesoma kabisa, wanajua Kiingereza kizuri, wanaweza wakamuimitate mzungu. So yeah, hebu share experience yako ya kutapeliwa kama umewahi kutapeliwa, ili tuone tunafanyaje. Thank you for watching. See you on the next video. Bye bye.